Wa auratu rajuli, na uchi wa mwanamume, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na haya magoti. Sasa leo unapokuwa umeswali, suruale huku iko chini, kijishati kiko juu, ikulu kwaonekana, si moja kwa moja ina maana wewe uko uchi. Turekebishe mavazi tunayoyavaa. Walmar'atu, na huyu mwanamke, kulluha auratun fi sala, mwili wake mzima ni uchi katika ibada ya sala, illa wajhaha wa kaffaiha, isipokuwa uso wa mwanamke na hivi viganja vyake wakati anaswali sio uchi. Wa amma in kana indaha rijalun laysu min maharimiha, ama ikiwa mwanamke yule anaswali na anaswali pana wanaume ambao si maharimu wake, yani si kaka si baba, ikawa kuna vijana ambao wanafaa kumuoa mwanamke yule, fayajibu, itamlazimu mwanamke huyo antastura kamila jasadiha, ajistiri na ajihifadhi mwili wake mzima. Sasa usije ukaleta hoja, shekhe bwana, inakuwaje bwana mwanamke kuziba uso wake moja kwa moja na viganja vyake moja kwa moja ikiwa anaswali kama kuna wanaume ambao wanapaswa kumuoa? Labda nikueleze kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwa dharura. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alijiliwa na sahaba wake, amesikia kwamba amekwenda kuposa kwa watu wa Madina, Maansar. Akamuuliza sahaba wake, je, anadharta ilaiha, umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Yule akamwambia hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda ukamwangalia huyo mwanamke, hakika katika macho ya wanawake wa Kiansar kuna vitu fulani kwenye macho yao. Tuelewana Kiswahili? Lakini hapa yule unayetaka kumuoa wakati umepeleka posa, sheria inakuruhusu uangalie uso wake. Kwa nini unaangalia uso? Uso ndio uzuri wake, shekhe. Mwanamke uzuri wake utaujua kupitia nini? Kupitia uso. Sasa kwa nini uso usiwe ni uchi kwa mwanamke kama yule? Kama wewe sheria kidharura imekuruhusu, vipi bila dharura uruhusike wewe kuangalia uso wa mwanamke? Leo za kumuona kijana anaoa mwanamke, sababu ni ndogo tu. Tuelewana vizuri, akuona chochote kwenye uso wake, kaona dimples. Mtoto wa kike yule akicheka umwaingia ndani, basi hapo amekufa, ameoza. Ama akizungumza hapa kwenye meno ya mbele hapa, athanayatul ulia, haya ya juu hapa, kuna mwanya hapo, kuna mfereji. Akifanya hivi basi mwanamume amekufa, ameoza shekhe. Ikiwa ule uso umeufunika utaviona hivyo vitu? Uvioni. Lakini pia ukija ukiangalia viganja vya mwanamke, siri yake ni nini? Khusubatul badani, ni ulaini wa mwili wa mwanadamu. Mtoto wa kike unamjua ulaini wa mwili wake kwa kupitia hivi viganja shekhe. Umeambiwa uviangalie. Kwa sababu gani? Usije ukaoa mwanamke ambaye mkono wake ni mfano kama wa msasa wa kusafishia yale madude madude ya mbao yale. Akija akikushika uone umeshikwa na mwanamke, kumbe mwanamume. Hiyo mada nyingine singi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ikiwa anaswali peke yake, hakuna wanaume wa kufaa kumuoa. Mfano yuko baba, yuko kaka, yuko mjomba, yuko ammi, tuelewana vizuri, uso wake uwe wazi, viganja vyake viwe wazi. Lakini makazi wamekuja shekhe, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa baba mdogo, wa baba mkubwa, wamekuja pale, eti hakuna shida bwana, nkazin huyo nkazin atageuka kuwa kazi sasa hivi, alafu ajaze tumbo hilo, kesho uanze kujuta.